Mtu akitaka nimtolee title deed za Juja, Ruiru, Mugutha, Murela, hizo 40 by 60 or any size, hit my inbox. Sasa in the Land Surveying Civic Education class, avoid this scammer so much. January 25 hapo wa February ikiisha, the land registrar wa Kiambu County alitoa akasema Kiambu hakuna title deed ambayo iko less than 50 by 100 itatolewa tena kwa kutoka subdivision. Title deed yenye tu inaweza tolewa iko less than 40 by 60 ni kama imetoka case ya succession na imeapproviwa na certificate of confirmation of grant. Sasa what happens, zile title deed mzee zenye ziko Kiambu County za 40 by 60, 40 by 80, 40 by 50 ziko legit as long as ni za kitambo na ziliverifyiwa ama zilipewa authority na the Land Control Board. Sasa civic education ujue hivi, kama back in 2010 spouse consent ndio iliekangwa kwa constitution yetu, na leo hii ukinunua shamba mfanye transaction zote ukose that bibi ya huyo mwenye amekuzia hakusign ile spouse consent, ujue title deed yako itakuwa null and void na its legality itachallengiwa. The same same saizi this time ukipata title deed inasoma 40 by 60 na iko Kiambu County na registry iliinformiwa hivyo, ujue hizo ni basis za kwenda shamba yako ipelekwe High Court na ikuwe nullified. Lakini shamba ya transfer haina shida. Tumepatana? So kama una transfer hiyo na mtu ako na title deed ya kitambo 40 by 60 na unataka kutransfer ile shamba, haina shida. Shida ni subdivision. Hauwezi katakata Kiambu shamba yenye iko less than 50 by 100. At least huyu ni mwizi, at least huyu ni scammer big time, na ningetaka mview comment section yake na muweze kumsalimia, kwa sababu vitu zingine before mtu aseme ama akuje kwa comment, it's upon him awajibike na confirm chenye anasema, ako accountable na reliable about it. Thank you.